Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alayhi alladhi balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada billahi haqqa jihadihi hatta atahu Allahu al-yaqin. Wa salli allahumma sallim wa barik wa an'am ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa ikhtafa atharahu ila yaumiddin. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili popote pale ulipo, ni wasaa adhimu kabisa tunakutana katika kipindi cha jinsi gani ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi mtukufu na ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kwetu sisi kuwa zawadi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuleta sisi kwetu kuwa ni mgeni. Maadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuleta kwetu sisi ni mgeni, tunapaswa kutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani kama vile tunavyomtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ameuleta. Na pia ndugu mtazamaji, una wajibu, ni haki yako kupata elimu, lakini pia ni wajibu wako kuifikisha kwa wengine. Kwa hiyo kama unavyopata darasa zetu kupitia Africa TV Swahili, una wajibu kuwafikishia wengine. Kwa hiyo kama tunavyosema mara kwa mara, unapowafikishia wengine unapata mambo mengine muhimu zaidi ukaongezewa, na pengine sehemu ambapo pengine alikosea mzungumzaji au ulinukuu wewe kimakosa, unapata fursa ya kurekebishwa katika yale ambayo mzungumzaji alizungumza kimakosa. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, tumezungumzia mambo mbalimbali ya jinsi ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini katika vitu muhimu sana vya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kusimama kisimamo cha usiku. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika hii Qur'ani tumeishusha katika Lailatul Qadr, yani katika usiku wenye cheo. Allah Subhanahu wa Ta'ala Lailatul Qadr, ule usiku wenye cheo akauficha, mpaka baadhi ya maulama wengine wanasema kwamba usiku wenye cheo ni Ramadhani nzima, yani kuanzia tarehe mosi mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaificha Lailatul Qadr? Ili kujipa mazoezi sisi ya kufanya yani kujipa mazoezi, sio kujipa mazoezi, kufanya ibada na kujitahidi kusimama visimamo vya usiku ili tuipate Lailatul Qadr. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka Lailatul Qadr kwamba ni usiku zaidi, japo Lailatul Qadr ni usiku na mchana wake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaificha ili sisi tujitahidi na tuwe na himma katika kufanya ibada. Sasa wakati hili ndio ambalo tunapaswa tulitekeleze ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunapaswa katika kipindi hichi cha Shaaban, katika kipindi ambacho tunajiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunatakiwa tukithirishe visimamo vya usiku ili tunapoingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hichi kitu kiwe ni jambo la kawaida. Na qiyamul laili Allah Subhanahu wa Ta'ala amekipa thamani kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia kwamba ewe uliojifunika maguo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Allah kwamba simama usiku isipokuwa kidogo. Yani maana yake Usiku tumia muda mwingi katika usiku kufanya ibada na muda mchache upumzike. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kitu ambacho anamuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ya'muru Allahu illa adhiman, Allah subhanahu wa ta'ala haamrishi jambo isipokuwa lile jambo ni jambo tukufu, hasa akiwa anamuamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika aya nyingine akiwasifu wa ibadur rahmani. Ibadur rahmani ni Allah subhanahu wa ta'ala, wale watu ambao amewasifu akawaita ibadur rahmani kwamba hawa ni waja wa Allah, waja ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda zaidi kuliko wengine. Akaelezea sifa mbalimbali, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wale ambao wakitembea katika ardhi wanatembea kwa unyenyekevu. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na wakitokea wajinga wajinga, watu wa ajabu ajabu, wanawaambia maneno mabaya mabaya, wanawatukana, wanawadhalilisha, wao hawajibu kitu chochote, wanachowajibu kwamba hapa amani tu, tukana utakavyotukana, lakini hapa ni amani tu. Kwa hiyo katika hao waja wa Allah subhanahu wa ta'ala waliotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hawa ndio waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi amewataja walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, ni wale ambao yani usiku wao wanautumia kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa wamesujudu, wakiwa wamesimama. Mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala yamejaa kwa watu wote, yani kwa watu wote, awe ni mtu anampokesha Allah subhanahu wa ta'ala, anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampenda. Awe mtu anamtukana Allah subhanahu wa ta'ala, hamuabudu, anatoa dharau kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali hata haitakidi kwamba huyo Allah subhanahu wa ta'ala yupo, basi Allah subhanahu wa ta'ala bado anampenda na bado anampa neema zake, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala akampa neema zake zaidi ili kumpa mtihani na ajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo, lakini baadaye kama atatakabbar, inshaa shakara wa inshaa kafar, akiamua atamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akiamua atamkufuru. Kwa hiyo katika hao watu ambao wamepata mapenzi makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni watu ambao wanatumia usiku kusimama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna siri nzito sana kwa watu ambao wanafanya qiyam, yani wanasimama usiku. Hakuna masala wataomba watu hawa watakataliwa. Ukiona una kawaida ya kusimama kisimamo cha usiku ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala lile jambo hujalipata, basi ujue kwamba kuna jambo au hakuna kheri ndani yake, au Allah subhanahu wa ta'ala anakucheleweshea ili kukupa kitu chengine bora zaidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pamoja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesamehewa madhambi yake yaliyopita na madhambi yake yanayokuja, Allah subhanahu wa ta'ala yote amemsamehe. Lakini pamoja na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama usiku mpaka miguu ikawa inavimba. Kwa hiyo ni jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi kusimama usiku. Lakini ndugu mtazamaji, kwa kuwa tumesema kwamba katika kipindi hichi cha Ramadhani mtu hujitahidi na ibada ili kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hakuna muda wa kupoteza, ukawa tena kwamba muda wote wewe ni ibada, muda wote wewe ni kisimamo cha usiku. Ukishaswali salatul isha, wewe ni kuingia chumbani kwako, ni kusoma Qur'ani. Ukitoka kusoma Qur'ani unaswali, ukitoka kusoma Qur'ani kusali unasoma tena Qur'ani, unasimama unafanya adhkari. Huna haja na mkeo, huna haja na chakula, huna haja na vitu ambavyo vimeandaliwa pale nyumbani na mke wako. Hichi kitu hakifai na ni tanattu'un fi dini. Tanattu' manake ni kuufanya Uislamu mgumu, tashdid. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-dinu yusrun walan yushadda hadha ad-dinu ahadun illa ghalabahu, kwamba Uislamu ni mwepesi na hata ufanya mtu Uislamu kuwa mgumu isipokuwa utamshinda. Mtu mwingine atakuja kusema kwamba mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama mpaka miguu yake ikawa inavimba?
Lakini kwamba hapa akitaka kuonyesha kwamba tunapaswa kuweka uzito katika dini, kusimama tu bila kujiangalia afya yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe, hilo ni jambo hasa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema tufanye ibada kati na kati, tusifanye ibada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja kwamba anayafanya hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatekeleza haki za wake zake, anatekeleza haki ya familia yake, yani kuonana na wanawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja kwamba alikuwa ni mtu ambaye amezama zaidi katika kufanya ibada na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu wote ambao walikuwa wanapaswa wapate haki zao kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata. Haki ya ujirani walikuwa wakiipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haki ya kindoa kwamba huyu ni mke anapaswa kuliwazwa, kupewa maneno mazuri, kuzungumza naye, kujadili maisha, kuzungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na wingi wa wake ambao alikuwa nao walikuwa wakipata haki hiyo. Lakini pia haki ya kifamilia, Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wake wa karibu, familia yake walikuwa wakipata haki hiyo ya kuzungumza naye, hata ambao si Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baba yake mlezi aliyemlea Abu Talib hakuwa Muislamu, lakini alipata haki ya kuwa naye karibu. Pamoja na ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifanya, alikuwa akipata haki walikuwa akipata haki kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa nao karibu. Lakini pia wanajamii wote, masahaba wote walikuwa wakipata haki ya kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wasisikie kwamba panazungumzwa kufanya ibada katika kipindi hichi cha Shaaban, kukithirisha kisimamo katika kipindi hichi cha Shaaban, watu wakaelewa kwamba katika kipindi hichi cha Shaaban na pengine atapoingia jambo hili analolifanya sasa hivi ataliendeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwamba tena hana muda tena wa kuzungumza na mkewe, hana muda tena wa kuzungumza na familia yake, hana muda yeye tena kama mwanajamii, nafasi yake katika jamii kuonekana au kuwa kiungo katika jamii tena kusiwepo, kwa sababu wewe uko bize na kufanya ibada. Hili jambo ni makosa na ni suala ambalo ni tanattu fi dini, ni kufanya uzito katika dini. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, wakati tunauendea mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhani kuupokea na kuutukuza, tunapaswa kujitahidi na kisimamo cha usiku. Na kama hapo awali tulipozungumza na tukasema kwamba kisimamo cha usiku kina faida kubwa sana, kisimamo cha usiku kina fadhila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali hata kisimamo cha usiku kinakuongezea uwezo wa tafakuri yako wewe kama wewe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika watu ambao amewasifu wanasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, kwamba wanatafakari jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba mbingu na ardhi. Ukitafakari ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuruzuku na kukuongeza tafakuri yako kuwa pana zaidi na kuwa inafika mbali zaidi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tunakuhusia wakati unajiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ujitahidi na ibada, ujitahidi na kisimamo cha usiku, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala kaleta Lailatul Qadr ili watu kaificha, ili watu wapate kisimamo ndani ya Ramadhani. Kama hujafanya kisimamo ndani ya mwezi huu wa Shaaban, ukataka uje ufanye uje ufosi ndani ya mwezi wa Ramadhani, itakushinda na utashindwa kufanya amal ambayo ina mtiririko mzuri, amal ambayo inadumu. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hupenda amal hata kama ni ndogo, lakini iwe ni amal endelevu. Kwa hiyo kama utakuja kufosi ndani ya mwezi wa Ramadhani kitu ambacho si ada yako, kitu ambacho hukukizoea hapo mwanzo, kitakushinda na baadaye utashindwa kutekeleza kile kisimamo vile ambavyo inapaswa. Kwa hiyo tunawahusia watu wajitahidi katika kipindi hichi cha Shaaban, mida ambayo imebakia, kujitahidi katika Visimamo ili iweze kumpa nguvu na mazoea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pale ambapo utawadia. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, naomba niishie hapa na tukutane insha Allah katika vipindi vijavyo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.